Killing a person kwa sababu umekasirishwa. Wenye wako na watoto, watoto wetu wanatukasirishangaje? Unasikia kama utashika lakini can you kill that child? You cannot. So we cannot justify ati nilikasirishwa, that is why I ended killing that person. Kama ya huyu tu, nirudie tu huyu Amueni, kwa sababu I did not sleep for 2 days simply because nilienda kufungua that picture. Ha? Nilienda tu kufungua picha ya huyo msichana. Wallahi sijalala siku 2. Nalala hivi nakumbuka msichana wangu akitoka shule, mtu amshike afanye something like that. What will I do? Or my sister, or my mother, or myself. Yani nilijiweka tu kwa hiyo kiatu ya huyo mtoto. And then the pain the parents and the relatives finding out your relative amefanyiwa kitendo kama hii kwa social media. Surely, how do they feel? Yeah? Inauma, si ni kweli?
Sana.
Inauma. So as an organization, we on the forefront to support this. And one thing yenye tunge urge sana, having working policies. We have the policies. They are there. Organizations are spending a lot of money. Tunatumia pesa mingi drafting and coming up with these policies. But our county government, surely, mnatuangusha. You don't allocate funds to implement these policies. If we have those policies, working policies, eh? Huyu perpetrator akishikwa, yani tuna feel tu justice imetendeka. But leo story ya huyu na saizi 20, tuko 2020, 2024 ndo ina escalate. But femicide has been there since 2016. 2016 to date, reported cases are 500 women have been killed. 500. Na hizi ni zile zimeripotiwa. Zile hazijaripotiwa tunajua kweli. Zile watu wameuliwa, wametupwa kwa maji, wamesombwa, wameenda kukuliwa na inaitwa nini? Mamba huko. Hizo ni cases hatuzijui, si ndio? But only the reported cases, more than 500 women, girls, our daughters, our sisters, they have been murdered. Hii yote venye tu Warema walisema, inakuja tu to stereotype. Ukweli. You are stereotyping us. Unaona kama wamama or girls we are nothing. Yeah? Then kitu inaniuma sana. Something that is paining me sana sana sana. It is victim blaming. Social media, hebu ingia uangalia watu wote wameuliwa. Angalia zile comments zinatoka. Kwanza kwa our fellow women. Hebu angalieni hizo comments venye zinakuja surely. Tukifanya hivi as ladies, as women, tutasaidiana kweli? Hatuta move forward. Victim blaming. Amekufa, hawezi jitetea. Unakuta mtu amepost ati ni utu tu slay queen wanatafuta pesa ya haraka. Surely. Eh? Wacha wauliwe. Wanataka easy life. Those are such comments zenye tunapatana nazo. Alafu niambie mama yake aingie tu social media ipate. Eh? It is really hurting. So as an organization we are standing with this, and kitu yetu tu ni kuomba, please, our men, kwa sababu si mwanamke anaua mwanamke, si ni kweli? Mwanamke haui mwanamke, hawajauana, but ni men ndo wanaua wanawake. Simply you are belittling us. Mnatuona kama wacha tumie lugha tu ya sheng, hatutoshi mboga surely. Hata ukinipatia 1,000 nitengeneze nywele, eh? Ama unipatie fare nikuje tupatane, it does not justify you raping me or killing me. Si ni kweli? Maybe when tumejuana like this girl, tutatumia tu story yake. Rita Waeni walipatana na the perpetrator Instagram. Walipatana Instagram.
They started talking. Unajua ukiongea na mtu for leo, kesho, kesho kutwa, una build trust. Si ni kweli? You build that trust. She was very innocent. Ame build trust na huyu mtu hamjui, si ndio? Na ukiongea na mtu hauwezi jua when I meet with this person anaenda kuniua. Unakuwa na hiyo akili kweli? Hauwezi kuwa na hiyo akili. Hata the survivors that have been defiled or raped, haukuwa unajua huyu mtu atanifanyia tendo kama hii, si ndio? So they had that communication, waka build the relationship. Little did she know anaenda kupatana na nini? Na umauti yake. Sawa sawa. So also for the parents wenye wako hapa, hata tu kila mtu tuko na siblings, tuko na, ndio tunajua watoto wetu wanapenda tu vitu tu haraka haraka. Talk to your daughters. Sawa sawa. Let us talk to our daughters, let us talk to our sisters. Tuwaeleze hii maneno kwa sababu leo imetendeka huko,